Karibu katika mada ya leo ambapo leo tunakwenda kujifunza mada muhimu kuhusu vyakula vinavyoongeza kinga ya mwili. Mfumo wa kinga ya mwili ni ulinzi wa asili wa mwili dhidi ya magonjwa na maambukizi. Lishe bora ni moja njia muhimu ya kuimarisha kinga ya mwili. Hapa kuna baadhi ya vyakula vinavyosaidia kuongeza kinga ya mwili. Aina ya kwanza, matunda na mboga za majani. Machungwa, ndimu, limao na parachichi. Haya matunda yana vitamini C inayosaidia uzalishwaji wa seli nyeupe za damu zinazopambana na maambukizi. Karoti, pilipili nyekundu na viazi vitamu. Hapa tunapata beta carotene ambayo hubadilishwa kuwa vitamini A inayosaidia afya ya ngozi na mfumo wa kinga. Mchicha, kabeji na brokoli. Hapa tunapata vitamini A, C na E pamoja na madini ya chuma ambayo husaidia uzalishaji wa seli za kinga. Aina ya pili, vyakula vyenye protini ya juu. Tunazungumzia nyama ya kuku na samaki. Zina madini ya zinc na protini ambayo ni muhimu katika uzalishaji wa seli za kinga. Maharage, dengu na soya ni vyanzo vizuri vya protini kwa wale wasiokula nyama, lakini pia husaidia kuimarisha kinga ya mwili. Aina ya tatu, karanga na mbegu. Almonds, korosho na karanga za lozi zina vitamini E inayosaidia seli za kinga, afya na kazi nzuri ya mwili. Mbegu za maboga na alizeti zina madini ya zinki ambayo husaidia mwili kuzalisha seli za kinga. Mbegu za maboga zinaweza zikatumika kama kuchanganya kwenye vyakula mbalimbali na mbegu za alizeti kama kutengeneza mafuta yake. Vyakula vyenye bakteria wazuri prohibit. Mtindi wa asili na maziwa yaliyofanyiwa vichocheo husaidia kudhibiti bakteria ambao ni wabaya tumboni na kuboresha kinga ya mwili. Mboga zilizochachushwa, kuchemshwa kwa wastani kama kachumbari ya cabbage au kachumbari ya aina yoyote ile husaidia kuboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na mfumo wa kinga ya mwili. Vyakula vyenye omega 3, samaki wa mafuta kama salmon, sato na dagaa hupunguza uvimbe mwilini na kusaidia kuimarisha kinga ya mwili na kufanya kazi vizuri. Mbegu za chia au mbegu za mchaichai, vyanzo vya mimea vya omega 3 vinavyosaidia kupunguza uvimbe, kuimarisha kinga. Aina ya sita, hapa kuna asali na vitunguu. Asali ina sifa ya kupambana na bakteria na virusi, husaidia koo na kupunguza maambukizi. Vitunguu na tangawizi. Vitunguu vina viambata vyenye uwezo wa kupambana na vijidudu na kusaidia kuimarisha kinga ya mwili. Maji na vinywaji vya asili. Maji safi ya kutosha husaidia kuondoa sumu mwilini na kuweka mwili katika hali nzuri ya kinga. Chai ya kijani na chai ya tangawizi ina antioxidant zinazosaidia kupambana na maambukizi na kuongeza kinga ya mwili. Kwa kuzingatia lishe yenye vyakula hivi, unaweza kuboresha kinga ya mwili na kupunguza hatari ya magonjwa. Ni muhimu pia kufanya mazoezi, kupata usingizi wa kutosha na kupunguza msongo wa mawazo ili kuhakikisha kinga yako inafanya kazi kwa ufanisi. Ulikuwa nami Daktari Lenikomba, hadi wakati mwingine. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki.